بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فانظر إلى فعل هذا الخليفة الراشد رضي الله عنه والذي صنع. Tulielezea wiki iliyopita aliyoyafanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa huyu mubtadi Sabigh ibn Islin, alivyomfanya na kumchapa. Kadhalika watu waliokuwa zama zile wakawa wanamgura, wakikaa mahali akija yeye wanaondoka. Ala fandhur ila fi'li hadha alkhalifati ar-rashid walladhi sana, angalia kitendo cha khalifa huyu muongofu radhiyallahu anhu na hayo aliyoyafanya ya kumpa adhabu huyu mubtadi. Tuko katika kuelezea adhabu walizowekewa hawa wazushi. Qala wa yati khalifatun rashidun huwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anakuja khalifa mwongofu naye ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Yadhhabu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma biidhnihi min ajli an yunaqisha al-khawarij. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anakwenda kwa idhni yake kwa ajili ya kuwafanyia munakasha khawarij, wale waliotoka katika taa ya khalifa huyu wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib, waliotoka katika taa yake. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akenda kuwabainishia hoja na kuwasimamishia hoja kwa idhni ya khalifa huyu. Qala walladhina lam yarji'u minhum harabahum Ali radhiyallahu anhu wa qatalahum, wale ambao hawakufanya murajaa wakarudi katika haki ya kumtii khalifa, akawapiga vita Ali ibn Abi Talib na kuwaua makhawariji hao waliokuwa 6,000, 2,000 katika wao wakakubali dawa ile na hoja zile za Ibn Abbas, wengine 4,000 wote wakakataa. Ndio ambao Ali ibn Abi Talib aliwapiga vita hao na kuwaua, baada an uqimatil hujjatu alaihim, baada ya kusimamishiwa hoja. Sio masahaba hawa, sio masahaba, ni makhawarij, kama huko nyuma ilivyokuja katika riwaya Ibn Abbas alivyoambia, wa'lamu annahu laysa fikum ahadun minhum, jueni kwamba hakuna yeyote katika masahaba, ni nyinyi makhawariji watupu mliotoka katika taa ya khalifa. Idhan baada an uqimat alhujjatu alaihim, Ali ibn Abi Talib akawapiga vita na kuwaua baada ya kusimamishiwa hoja fi munadharati Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika munadhara ule wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipokwenda kuwaulizia hoja zao zilizowafanya watoke katika taa na hoja hizo kuzivunja vunja, akasimamishia hoja hao 4,000 wakakataa hoja za Ibn Abbas. Wakana radhiyallahu anhu yaqul sayati qaumun yujadilunakum fakhudhuhum bis-sunan fa inna ashaba sunani a'lamu bikitabillah. Alikuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akisema sayati qaumun, watakuja watu, yujadilunakum, wanakufanyieni mujadala, fakhudhuhum bisunan, wakamateni kwa sunan za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna ashaba sunani a'lamu bikitabillah, kwani watu wa sunna wanajua zaidi kitabu cha Allah. Wabainishieni hoja za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani watu wa sunna wanajua zaidi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan salaka hadha almaslak as-sahaba radiyallahu wa ridwanullahi alayhim wattabi'un wa man tabi'ahum biihsanin min a'immati ahli al-islami wa ulamai al-umma, walifuata njia hii ya kuwaadhibu hawa watu wa bid'a. Walifuata njia hii masahaba Ridwanullahi alayhim, wattabi'un, na waliowafuatia masahaba, wa man tabi'ahum biihsanin, na waliowafuatia hao kwa wema, min a'immati ahli lislami wa ulamai lumma, katika viongozi wa Waislamu na maulamaa wa umma huu. Qala Al-Lalakai rahimahullah, siyaqu ma warada an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi an-nahyi an munadharati ahli al-bid'a wa jidalihim wal mukalamati ma'ahum wal istima'i ila aqwalihim al-muhdatha wa araihim al-khabitha. Mpango waliokuja kutokana na Mtume sallam katika kukataza munadhara, mujadala, kujadiliana na watu wa bid'a, wajidalihim walmukalamati mahum, na kuzungumza nao na kusikiliza maneno yao yenye kuzushwa na ara maoni yao mabaya machafu. Yote haya Mtume ameyakataza. Siyaqu ma warada ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi nahyi an munadharati ahli albid'i wajidalihim walmukalamati ma'ahum. Kwa hiyo yote haya yametokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza kufanya nao mujadala watu wa bid'a, kuzungumza nao, kusikiliza maneno yao yaliyozushwa na maoni yao hayo mabaya. Yote hayo yamekatazwa katika Uislamu, lakini ukiyafanya leo waambiwa wewe umefanya furqa baina ya Waislamu, wewe umefanya mfarakano baina ya Waislamu. Kuna mmoja juzi niliona klipu yake, si Mtanzania huyu, anasema hivyo kwamba mambo haya ni kuleta furqa baina ya Waislamu, kwamba watu wa sunna hawazungumzi na watu wa bid'a na nini, hii ni kuleta furqa. Hajui, ni mjinga yule, hajui sunna hizi za Mtume sallam na makhalifa hao waongofu, hajui, ni mjinga, anatakiwa apewe udhuru. Anatakiwa apewe udhuru yule, aitwe kidogo kidogo pembeni, apewe nasaha, aambiwe wewe huyajui mambo haya, kwa hiyo nyamaza, uskut, usijitokeze tu ukatoa maklipu yako ukaona kwamba una ilmu kubwa. Lala, wewe mjinga, aambiwe. Anatakiwa avutwe, asifanyiwe radi moja kwa moja, avutwe pembeni, aelezwe, apewe nasaha na aelezwe ujinga wake. Sasa makhalifa wote hawa makhalifa waliofuata njia hii ya Mtume sallam, attabi'un, atba'u tabi'in, wote hawa ni wajinga, wewe ndio unayejua. Kwa hiyo huu ni mjinga mkubwa huyu, anatakiwa asifanyiwe radi, apewe nasaha kwa njia nzuri tu. Thumma dhakara haditha wa atharan mimma yuwaddihu hadha al-asl al-azim, kisha Lalakai akataja hadithi nyingi na athar katika zinazoelezea msingi huu mkubwa. Famin dhalika ma ruwiya an Mujahid, katika athari hizo ni iliyopokewa kutokana na Mujahid qala qila libni Umara inna najdata alharuriyya yaqulu kadha wa kadha faja'ala la yasma'u minhu karahiyata an yaqa'a fi qalbihi minhu shay'un. Ibn Umar radhiyallahu anhuma aliambiwa kwamba Najdatul Haruriyya, yani mmoja katika wale makhawarij, mmoja katika makhawarij anasema kadha wa kadha, maneno yao ya kibid'a. Faja'ala la yasma'u minhu, akawa hayasikilizi maneno hayo, karahiyata an yaqa'a fi qalbihi minhu shay'un, kwa kuchukia kisije kikaingia katika moyo wake kitu chochote katika maneno yao hayo ya kibid'a. Huu ni Ibn Umar as-sahabiyu al-jalil, huu ni sahaba mtukufu, naye ilikuwa akiogopa, hasikilizi maneno yao na uzushi wao, akiogopa kuingia kitu katika moyo wake. Je, sisi ikiwa huu ni sahabi, sahabi mtukufu amemuona Mtume sallam na kuchukua ilmu kwake, naye anaogopa kusikiliza mambo ya bid'a na maneno ya watu wa bid'a. Je, sisi ni zaidi tunatakiwa tuogope na tukae mbali na maneno yao na shubaha zao, kisije kikaingia kitu katika moyo wake. Huu ni sahabi jalil, hakuna wasiwasi katika itikadi yake na manhaji yake, na pia anaogopa kusikiliza. Lakini hapa ukisema wasisikilizwe, waambia wewe bwana, mbona unaleta furqa baina ya Waislamu, watu wasikilizwe tu. Hapana, dini sio hivyo, dini sio hivyo.
Dini yote sisi tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwa sababu masahaba nao walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo dini sahihi, hiyo ndiyo dini sahihi walioipokea masahaba kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukisema kwamba sisi twabadilisha, hiyo itakuwa tunakwenda kinyume cha aya zinazohimiza watu wafuate hawa masahaba, kadhalika na athari zilizokuja za kuwafuata hawa masahaba. Kuna mmoja alimwambia mtoto wake, wewe wacha usalafi bana, sisi tumeambiwa tumfuate mtume peke yake, hatukuambiwa tumfuate masahaba. Ushaona? Sasa kama mtu hajui mambo wasijisemee tu maneno. Sasa hizi aya zote za Allah subhanahu wa ta'ala, fa in amanu bimithli amantum bihi faqad ihtadaw, nini maana aya hii? Ukimuuliza hajui. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan, na waliowafuata hao kwa wema. Wao wanasema watu wasiwafuate masahaba. Sasa watu hawajui aya za Allah subhanahu wa ta'ala maana yake, halafu wanajisemea maneno tu ya ovyo. Kwa hiyo kama mtu hajui anyamaze, awasikilize wanaojua, asijisemee tu ovyo kwamba hatukuamrishwa tuwafuate masahaba. Si hii aya ya Allah, walladhina tabauhum biihsan, nini maana yake? Hakutajwa mtume hapa, walladhina tabauhum biihsan, na waliowafuata hao muhajirin na ansar kwa wema, wakawafuata katika itikadi, wakawafuata katika manhaj, katika ibadat, radhiyallahu anhum wa radu anhum. Na ni nyingi aya hizo. Wa an Umar ibn Abd al-Aziz qala idha ra'aita qauman yatanajawna fi dinihim bishay'in duna al-'amma fa'lam annahum ala ta'sisi dalala. Umar ibn Abd al-Aziz, khalifa mwingine wa Uislamu, qala idha ra'aita qauman, ukiwaona watu yatanajawna fi dinihim bishay'in, wananong'ona katika masala ya dini yao kwa jambo lolote, duna al-amma, kinyume cha watu wengine wote, fa'lam annahum ala ta'sisi dalala, jua kwamba wao wanaasisi upotevu, wanataka kuanzisha upotevu. Lakini manhaji hii ya Mtume sallam na masahaba wake ni manhaji iko wazi, hakuna mambo ya siri, hakuna mambo ya siri. Lakini utaona watu wa bid'a wengine wana mambo yao ya siri, wana bai'a zao za siri. Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, wana bai'a zao za siri kuwapa wale viongozi wao wanaofanyia bai'a mambo ya siri na maneno yao ya siri, wanazungumza kwa siri. Haya yote ni mambo ya uzushi, ndio aliyosema Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, idha ra'aita qauman yatanajawna fi dinihim bishay'in duna al-'amma fa'lam annahum ala ta'sisi dalala. Wa an Ibrahim qala laysa li sahibi al-bid'ati ghiba, mtu wa bid'a hana ghiba. Laysa li sahibi al-bid'ati ghiba, jitu la bid'a halina kusengenywa, yani kusengenywa kwake ni jaiz. Ukimsema mtu wa bid'a si kwamba wamsengenya, hapana. Hakuna kusengenya kwa watu wa bid'a, ni kwamba unawasema kwa ajili ya kuwatahadharisha watu, ni nasaha, wapa nasaha watu wasiwafuate wa bid'a fulani na fulani na fulani, wala si ghiba hiyo, si kusengenya. Unafahamu? Anapotajwa mtu wa bid'a hapa kwa jina, anapotajwa mtu wa bid'a kwa jina si kwamba asengenywa, ni kuwatahadharisha watu na mtu huyo wa bid'a asije akawapoteza. Ndio laisa li sahibil bid'a ghiba. Waqala Ibn Aun man yujalisu ahla albid'i ashaddu alaina min ahli albid'a, anayekaa na watu wa bid'a huyu ni hatari zaidi kwetu kuliko watu wa bid'a. Man yujalisu ahla albid'i ashaddu alaina min ahli albid'a, anayekaa na watu wa bid'a huu ni hatari zaidi kwetu kuliko watu wa bid'a. Ukimwona mtu ambaye anajitia kwamba ni mtu wa sunna, lakini akaa nao akasoma kwao akafundishwa akawatetea, huyu ni hatari zaidi kwa sunna huyu kuliko hata watu wa bid'a. Ndio man yujalisu ahla albid'i ashaddu alaina min ahli albid'a.
Waqad hadhara ulamau ahli sunna min alightirari walinkhidai bima alayhi ahlu lahwai walbid'a. Maulamaa wa ahlu sunna wametahadharisha kughurika na kudanganyika na haya walionayo watu wa bid'a, min tahariri dhalalihim wa tasnifi muftarayatihim wa kathrati kutubihim, kuhariri ule upotevu wao na kusanif ule uzushi wao na urongo wao, na kathrati kutubihim, wingi wa vitabu vyao. Yote haya ahlu sunna maulama wametahadharisha Waislamu kughurika na wale watu wa bid'a kwa maneno yao hayo na upotevu wao, watu wasighurike nao kwamba hawa watu wa sunna bwana wanaleta furqa katika nchi zetu na nini, hawa wanaleta tashaddud za dini na nini, dini haina tashaddud na nini, sala zao zinakuwa ndefu misikitini. Sasa ni tashaddud hiyo, kuwa sala ni ndefu ni tashaddud au ni sunna, hasa hasa sala alfajiri. Ukisoma hadithi za Mtume sallam, salatu subhi Mtume alikuwa akirefusha. Sasa kama mtu hawezi kusimama, viti vipo kule akae. Kama mtu ni kijana lakini ni mtu wa bid'a, eti hawezi kusimama, ende akakae pale, sala yake itakuwa ni batila. Si ni kijana, yeye ana nguvu zake, kijana ana nguvu zake, alafu hawezi kusimama, alafu jioni enda mazoezini saa nzima dakika 90 yakimbia tu mle, akimbia fukuza lijipira, mara limekwenda huku alikimbiza, halafu katika sala hawezi kusimama dakika 15, dakika 20. Sisi urongo huo, huo ni urongo huo. Lakini kama mtu hawezi kweli kusimama, ni mgonjwa, ajue aruhusiwa kuswali katika kiti, kuswali chini, hata kama hawezi kukaa alale huku asali, kama mtu ni mgonjwa. Lakini kijana wewe na nguvu zako wasema kwamba mbona sala ni ndefu zaidi. Sala dakika ngapi? Dakika 15 ndio ndefu. Dakika 15 ni sala ndefu. Watu wasiojua urefu wa sala, Watu wasiojua urefu wa sala ndio hao wanaolalamika watu wa bid'a kwamba sala ni ndefu. Wameshazoea dakika 4, sala ya rakaa 4, adhuhuri dakika 4, la asri dakika 4, yani kila rakaa dakika 1. Si ndio ilivyo misikiti yao? Au hamjasali jamaa? Na wazulia. Ndio ilivyo, rakaa moja dakika 1 mpaka dakika 4 kuisha sala adhuhuri hiyo. Ndio wanavyotaka hivyo. Lakini dakika 10, dakika 15 kwao ni ndefu, swala imekuwa ndefu. Mtume amekataza swala ndefu. Sijui yule bwana alikuja katika swala gani hapa? Dhuhur. Ushaona? Hangekuja salatu subhi angesema nini huyo? Faqala al-Barbahari rahimahullah, wa'lam rahimakallahu anna al-ilma laysa bikathrati ar-riwaya wal-kutub. Al-Barbahari rahimahullah fi sharhi sunna asema, jua Allah akurahamu kwamba ilmu si wingi wa mapokezi na vitabu. Innama alalimu man ittabaa alilma wassunan, mwanawachuoni ni yule anayefuata ilmu ya kisawasawa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana qalila alilmi walkutub, hata akawa ni mchache wa ilmu na vitabu, ilmu yake ni ndogo, vitabu vyake ni kidogo, maadamu afuata ilmu ya sawa sawa na sunna za Mtume, huyu ndio alim. Wa man khalafa alkitaba was sunna fahuwa sahibu bid'a, mwenye kukhalifu Qur'ani na hadithi huyo ndio mtu wa bid'a. Wa in kana kathira alilmi walkutub, hata kama ni mwingi wa ilmu na vitabu, ana ilmu nyingi na vitabu vingi, lakini ana khalif Qur'ani na sunna, huyo ni mtu wa bid'a. Qala wa haulai hum ulamau su ashabu tamai wal bid'a, na hawa ndio maulama wa uovu, watu wa tamaa na watu wa uzushi, ndio ulama usu, maulama wa uovu. Qala al-Barbahari rahimahullah, wa'lam annahu lam taji bid'atun qattu illa min alhamaji ar-ru'a'i atba'i kulli na'iq yamiluna ma'a kulli rih. Jua kwamba haijakuja bid'a kabisa isipokuwa kwa hawa hamaji, watu wa ovyo, watu wachungaji, wafuasi wa kila anayesema wamfuata. Atba'i kulli na'iq, wafuasi wa kila anayesema.
Yamiluna maa kulli rihin, wanakwenda pamoja na kila upepo. Upepo ukenda huku na wao wanakwenda upande wa kulia, upepo ukenda upande wa kushoto na wao upande wa kushoto. Kila anayezungumza wanamsikiliza, kila anayezungumza wanamfuata. Watu wanarushiana klipu tu, watu wanarushiana. Akiona klipu, umesikia bwana, umesikia yule aliyesema kwenye klipu ya leo yule, basi yule ndio mwenyewe yule. Akirushiwa mwingine, huyu basi ndio mwenyewe. Sio hivyo, dini si hivyo, dini sio hivyo. Kumfuata kila anayesema, kumsikiliza kila anayesema, ndio watu wengi wanapotea kwa sababu ya hizi klipu za kurushiana na kusikiliza kila anayesema. Kuna mmoja nasikia juzi alisema Jumatano ya mwisho wa mwezi wa huu wa Safar, mwezi uliopita huo, Safar, Jumatano ya mwisho ni Jumatano mbaya sana. Akatoa klipu zake, hana hata hadithi wala aya, hakuna hadithi wala hakuna aya wala maneno ya maulama. Anasema tu Jumatano ya mwisho itahadharini Waislamu, ni Jumatano mbaya. Aya, kuna siku mbaya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Allah aliyeumba hajasema kwamba kuna siku yangu hii niliyoiumba ni mbaya. Mbona Allah hajasema hivyo wala mtume? Wasema wewe umekaa simu yako ukaiweka ukajirikodi ukawarushia Waislamu Jumatano ya mwisho ni mbaya. Dalili iko wapi? Hana dalili, hana dalili. Ni kutisha tu cha watu tu, unaona? Ni mambo ya kutishana tu na kujionesha na kutaka na yeye awe mashuhuri ajulikane. Ubaya wake ni nini? Akiulizwa ubaya wake ni nini? Yuko nyumbani ala pilau na nyama na masamaki huko, ndio mbaya Jumatano hiyo. Ubaya wake ni huo kwamba umepata pilau, Allah amekuruzuku wewe, umekula vizuri na watoto wako, halafu unawaambia Waislamu Jumatano ni mbaya. Sasa ushaona uzushi huo? Watu wazushi ndio walivyo hivyo, kuzusha mambo. Ai, huu uzushi huu ndio unayosikia leo mimi. Si kama wenzangu mliosikia uzushi huo. Naam, twajua kwamba Safar, wazushi wasema Safar ni mwezi mbaya, mwezi wa nuksi, lakini Jumatano ya mwisho huu ni uzushi mwingine. Na ndiyo ilivyo, kila watu wanapoacha sunna ndiyo bid'a zinavyozuka. Kila unapoacha sunna bid'a nyingine zinajitokeza. Wallahu almusta'an. Hakuna siku mbaya, eh? Hakuna siku mbaya. Siku zote za Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba, hakuelezea kwamba kuna siku mbaya wala kuna mwezi mbaya, eti mwezi wa Safar ni mbaya. Hakuna ubaya wowote. Qala al-Barbahari rahimahullah, wa'lam annahu lam taji bid'atun qattu illa min al-bid'a min al-hamaji ar-ru'a'i atba'i kulli na'iq yamiluna ma'a kulli rihin faman kana hakadha fala dina lahu, aliyekuwa hivi huyu hana dini. Anayemfuata kila anayemwona, kila anayemsikiliza anamfuata, huyu hana dini. Qala Allahu tabaraka wa taala, famakhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, hawakutalifiana isipokuwa baada ya kuwajilia ilmu, hali ya kuwa hilo ni dhulma baina yao. Tunasema la adwa, ish la adwa, la adwa wala tiyara wala hama wala safar. Hakuna mambo hayo, hakuna mambo ya kuambukizana bila kutaka kwa Allah, hakuna mambo ya nuksi, hakuna mambo ya safar kwamba mwezi wa safar ni mbaya. Hakuna jambo hilo, Mtume kalikataza na hadithi ni sahihi, lakini bado wazushi wanasema mwezi wa safar ni mbaya, usimuozeshe mtoto wako mwezi wa safar, eh? Mwezi wa safar wewe usimuozeshe binti yako wala mvulana wako asende akaoa mpaka ifike Rabiul Awwal au miezi mingine ambayo sio ya nuksi. Nani kasema mwezi wa safar ni wa nuksi? Kwa hadithi gani? Hakuna hadithi, bali hadithi zinapinga hivyo. La adwa wala tiyara wala hama wala safar. Waqala ta'ala wama ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, hakukhtalifiana. Wama ikhtalafa fihi, hakukhtalifiana isipokuwa wale waliopewa ilmu baada ya kuwajilia hoja, baghyan bainahum, hali ya kuwa ni dhulma baina yao. Wahum ulamau su, na hao ndio maulama wa uovu, ashabu tamai wal bid'i, watu wa tamaa na uzushi. Waqala Sabuni rahimahullah, wala yaghurranna ikhwani hafidhahumullah kathratu ahli bid'a, sio Kathratu ahli albid'a wa ufuru adadihim. Abu Uthman as-Sabuni rahimahullah anasema wala yaghurranna ikhwani, wasiwaghuru hawa ndugu zangu, Allah awahifadhi, wingi wa watu wa uzushi, wa ufuru adadihim, na wingi wa idadi yao. Huo usiwaghuru kwamba madam ni wengi basi wao ndio walio katika haki. La, wingi sio dalili ya haki. Wingi sio dalili ya haki, bali wingi ni dalili ya batil. Wingi ni dalili ya batil. Wala yaghurranna ikhwani hafidhahumullah kathratu ahli albid'a wa ufuru adadihim, isiwaghuru ndugu zangu, Allah wahifadhi, wingi wa watu wa uzushi na wingi wa idadi yao. Fa inna dhalika min amarati iqtirabi saa, kwani hilo ni katika dalili za kukurubia kiyama. Idh rasulu sallallahu alaihi wasallam almustafa sallallahu alaihi wasallam qala inna min alamati saa wa iqtirabiha an yaqilla alilmu wa yakthura aljahl, ni katika alama za kiyama na kukurubia kiyama kuwa chache ilmu na kukithiri ujinga. Ilmu kuwa chache na ujinga kukithiri ni katika alama za kiyama. Qala wal ilmu huwa sunna wal jahlu huwa albid'a, ilmu ndiyo sunna na ujinga ndiyo uzushi. Kwa hiyo ni katika alama za kiyama kuwa chache sunna na kukithiri bid'a. Bid'a si zimekithiri na watu wa bid'a ndio wengi, Watu wa bid'a ndio wengi, mahizbi na makhurafi ndio wengi kuliko watu wa sunna. Watu wa sunna ni kidogo. Watu wa sunna ni kidogo na watu wa bid'a ni wengi. Sasa ule wingi usikughuruni, sio dalili ya haki. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, kuonesha kwamba wingi sio dalili ya haki, bali wingi ni dalili ya batil. Kwa hiyo watu wa bid'a ndio wengi, mahizbi ndio wengi, wazushi ndio wengi. Kwa hiyo hii ni katika alama za kiyama, kuwa chache sunna na kukithiri bid'a ni katika alama za kiyama. Waqad dhakara al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah fi al-Kafiya ash-Shafiya ahdahu ma'a rabbih azza wa jalla fi harbihi al-bid'a wa ahlaha. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Al-Kafiya Shafia ametaja ahadi yake pamoja na Mola wake azza wa jalla katika kupiga kwake vita uzushi na watu wa uzushi, kuwapiga vita wazushi na kupiga vita uzushi. Ibn al-Qayyim ametoa ahadi hiyo. Waqad waffa rahimahullahu bima ahada alayhi Allah taqabbala Allahu minhu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah amemuahidi Allah kwamba atapiga vita uzushi na atawapiga vita wazushi. Taqabbala Allahu minhu, Allah amkubalie ahadi hiyo aliyoiweka. Faqala rahimahullah hadhihi al-abyat, akasema rahimahullah hizi abiyati nyingi hizi tutakuja kuzisoma kesho biidhnillahi taala. Ibn al-Qayyim jinsi alivyoweka ahadi kwamba atapiga vita uzushi na kuwapiga vita wazushi. Wallahu a'lam.